Kama ni mapenzi ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya mikulia, na kama uridhiki, na mbona hujasema ili niweze rekebisha. Sijakuwa kimya, unajua hii kazi ya muziki hauwezi kubaki unapiga makelele kila saa wewe peke yako. Dunia haijaumba wewe peke yako. Kuna wa vijana wanakuja pia wanataka pia wakuwe pale kwenye wamekuona. Wengine hata wapapite. Wakati ulikuwa unanisikia ile unasema ati kuvuma, nilikuwa najitolea sana sababu majukumu nilikuwa nayo siku hiyo sio ndio niko nayo sasa hivi. Sasa majukumu yakikuja, uko na watoto wa sita,
Ya, una watoto sita.
ya sasa lazima uanze kutazama vitu mbalimbali, unanielewa?
Mashallah.
Vitu mbalimbali.
Lakini si unajua kama hujatoa wimbo wowote, watu wanajua haupo tena.
Mimi kuna siku nimestop kutoa nyimbo. Acha nikwambie, watu wanajua kuna nyimbo kama media imeichukua, si ndio? Kama media haichukui hizo nyimbo, inafikiria watu wengine wapya na pia ipatie chance na opportunity watu wengine. Sasa mimi hiyo sio shida yangu, unasikia? Nini?
Unazitoa lakini.
Zinatoka, of course zinatoka.
Tangu umeanza mziki utotoni, umekumbwa na changamoto gani?
Watu watakwambia mbona hujaimba tena nyimbo ya Mwenyezi Mungu? Wengine watakwambia bana, vipi bana, mbona ile ya mapenzi umetuacha watu kupendana? Wengine watakwambia bana, na unatuudhi na mambo yako ya kupendana pendana, usiimbe kitu kingine bana. Yaani sijawahi kuona dunia ya kuchanganya binadamu kama ya muziki.
Jina lako halisi ni Jean-pierre. Kidum maana yake nini?
Kidumu cha maji, ile galoni ya lita 20. Nilizaliwa nikiwa mtoto mnono, nimekuwa mnene sana. Sasa majirani wakuja kumpongeza mama yangu, njoo akanipatia hiyo jina nikiwa nalala hapo. Akasema huyu mtoto ni Kidum.
Ala.
Mimi nilikuwa na ndoto ya kuimba na Papa Wemba, na yeye anajua binafsi. Hata mahali kwenye alikufa, kule kwenye yuko kwenye sijui ni wapi sahihi, anajua kuna jamaa alikuwa anataka sana kuimba. Kuna wengine wako hai kama jamaa anaitwa Lokua Kanza, kuna jamaa anaitwa Richard Bona, kuna upande wa Tanzania mimi naonaga ule naona nitafanya na yeye kwa sasa naonaga nifanye na Alikiba. Yeye hata tulishakutana naye, hata ni rafiki binafsi.
Unahisi watu wanataka mtu mpya au nyie tu ndo mnakosa ubunifu? Tunaona wasanii wa Marekani chungu nzima wamekaa miaka na mikaka, wamekaa miaka chungu nzima.
Sisi ndio wabunifu. Sisi ndio wabunifu kwanza wa ukweli, sababu sidhani kama unaweza kupenda nyimbo ya mtu miaka 10. Sisi ndio wabunifu wa ukweli. Wale wengine ni kama Big G tu, ile wanakula chewing gum na anatema. Kuna wimbo nikikwambia nilirekodi, nikikwambia nirekodi mwaka gani, alafu unakamata sasa utie kwa game yenyewe imefanya hiyo umri, utashtuka sana. Kama ni mapenzi ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya mikulia, kitu kama hiyo nilifanya mwaka 2007. Mpaka leo nikiimba hiyo kitu watu wanasema Jesus Christ, unafanya kitu gani? Una uchawi ama nini?
Haya.
Yes, you see me and I see you. Ain't got no stress. Look at my face. Sitting mimi nina haraka. Fresh and clean, ni furahi